Toto has been given a lot of space in Kakamega town, ndio kichwa yake anafikiri he's a law unto himself. Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa, ninakuomba wewe ni kijana mdogo, ninakuomba wewe hujui siasa. Wanaume ndio wenye wagongo wa siasa hapa Kakamega ni wawili peke yake, ni Wycliffe Ambetsa Oparanya na Dr. Boni Khalwale. Wewe Barasa, hata hawa MCAs wangu wenye wamekaa hapa, they are senior than you, kwa sababu wamefanya siasa ya hiyo miaka ndio wakashinda kura. Wewe kimungumungu umetoka Nairobi na umeruka ukajipata umekuwa gavana. Nyenyekea. Kufunga na kijana mnaitwa Shimanyula ndio mfanye siasa ya kupigana na mimi, you are free, lakini fanyeni siasa, don't be involved kwa hii maneno yenye mnafanya. Ndio Barasa, nataka nikukumbushe kitu yenye nilifanya ya kwanza. Wewe nilipoenda katika seneti nilikuletea 982 million shillings ya kuboresha hospitali yetu ya Kakamega na Shibwe na Ikuhu na Mumias Mwiboma, Likuyani, Khwisero, Yibutere, Yibunyala nende Mulwesero ni Rugari. Barasa, nimetembea hizo hospitali zote, sijaona hata ndururu yenye umepeleka hapo. Oparanya alichukua 200 million akatengeneza mortuary wenye tulifanyia postmortem. Hii 982 million shillings Barasa yenye nilikupatia hujapeleka katika hospitali. Saa hii najiuliza hiyo pesa ilienda wapi?